Kama haujaangalia episodi zilizopita, tafadhali angalia kwanza hizo ndio uendelee na filamu hii hapa. Tafadhali subscribe kwenye channel yetu na usisahau kulike video hii hapa. Sasa muda ule Haiwan alikuwa hana uhakika, lakini alikuwa bado suspicious na dada yake. Basi akati anatoka akamwambia daktari mkuu wa ile hospitali kwamba asiruhusu dada yake kutoka mle ndani au mtu yeyote kuja pale kumwangalia, bali kwa kibali maalum kutoka kwake yeye mwenyewe Haiwan. Huyu director alikubali bwana, lakini kumbe alikuwa amepewa rushwa na Yang'a na akaamua kumruhusu Doan atoke. Unajua mambo ya mpunga tena. Sasa Doan akawa ameingia kwenye ule mjengo bwana usiku wa manane, kama mwizi, na akawa anaweka signs ili watu waanze kujiuliza ni nani amefanya hichi kitu. Sasa muda huo Doan akaingia chumbani kwa mtoto wake Haiwan, na alipofika kule chumbani akakuta kuna mdoli wa mtoto. Sasa hapo tunagundua kwamba Doan kuna kitu alikificha kwenye mdoli wa mtoto wake Haiwan, na muda huo akataka kukitoa. Sasa kwa bahati mbaya Haiwan akawa ameingia mle ndani. Sasa Doan ikabidi aache plani yake kwa sababu Haiwan akaenda kulala na mtoto wake. Sasa siku inayofuata Dogo akamsahau mdoli wake mezani na kwenda shuleni, na Haiwan alipouchukua ule mdoli na kuanza kuuosha akawa amekuta evidence ndani ya kile kimdoli, na akawa ameupload ile evidence yote mtandaoni na kuexpose mauaji aliyoyafanya Jion, yule Jion ambaye alikuwa na cheat na mume wake wa nani? Mume wa Haiwan. Na hilo jambo kumbuka, Yang'a alimlipa Doan ili waachane nalo hilo jambo na waharibu kila kitu. Lakini kumbuka Doan yeye mambo ya ushahidi hataki kabisa umwingilie, lazima hahifadhi sehemu kwa ajili ya kujilinda mwenyewe. Sasa mume wake na Yang'a ambaye ndio baba yake na Jian akaamua kujitoa kwenye kuwania kiti cha uraisi. Kumbuka nilikwambia kwenye episode zilizopita kwamba mume wake na Yang'a alikuwa ni mwanasiasa na anagombea kuwa rais wa nchi, na Yang'a akashindwa kabisa kujiprotect na kumprotect mumewe kwenye hilo jambo. Na kwa bahati mbaya sasa mtu huyu ndiye alikuwa anamlinda sana Doan, na sasa Haiwan amefanikiwa kuwagonga na kitu kizito kichwani mwao. Akati anafikiria kwamba vitu vitakaa sawa, Junmo akawa amepata habari kwamba yule daktari mkuu wa hospitali ya vichaa amepewa mkwanja na Yang'a ili wamwachie nani Doan aendelee kufanya mambo yake. Oya, feeling mbaya ikamuingilia nani Haiwan, akakimbia kuelekea kule hospitalini bwana. Alipofika pale akakuta Doan ametoka bwana, na director akakamatwa na polisi pale. Na ile kesi ya Doan kumuua nesi, kumbuka pale mwanzoni Doan alimchoma nesi na fork, ikamuingia na yenyewe bonge la kesi. Haiwan akasema hapana, Doan ndiye muuaji, huyo sio muuaji, Doan ndiye aliyeua. Sasa kumbe bwana Secretary Choi alikuwa ameshafuta evidence zote zinazomhusu Doan. Sasa sijui Doan alikuwa anawapa nini hawa wapuuzi, eh? Na director alikuwa hana namna tena, yani huyu daktari mkuu ikabidi tu aachilie nafasi yake, eh? Sasa kulingana na hili jambo lililopo sasa hivi, Haiwan, Junmo na Songyun na Minju ambaye alikuwa ni msaidizi wa Haiwan wakawa wamekaa chini pamoja na kuanza kufanya strategies, wakitengeneza strategies wanafanya nini ili wafike wapi. Sasa bwana, wakaanza kuchora mipango pale, wakifikiria ni namna gani wanaweza wakamwangusha huyu mpuuzi, kwa sababu amekuwa anawasumbua sana kwa muda mrefu na vitu wanavyowasumbua navyo ni evidence tu, so wanachokitafuta sasa ni kupata evidence. Lakini muda huo Doan akawa amefika na kutokea maeneo ya hospitalini pale ambapo Jichol alikuwa anafanyiwa examination na madaktari. Sasa alipobaki peke yake, Doan akamfuata Jichol. Na Jichol alikuwa anajua kabisa kwamba Doan lazima atamfuata hospitalini kwa sababu ndio mambo yake Doan. Sasa baada ya kunywa maji ambayo ameyaleta, akamwambia Doan, basi kunywa nawe maji haya. Sasa akati anataka kunywa yale maji, daktari anayepita pale akamgonga na kumwaga yale maji. Sasa kumbe yale maji bwana, Jichol alikuwa ameweka sumu, na kwa sababu alikuwa anajua kabisa Doan anamfuatilia, mpango wake ulikuwa ni wafe pamoja. Yeye akanywa yale maji na kumpa Doan, Doan naye anataka kunywa tu, dokta akayagonga bwana, yakamwagika yote chini. Na muda huo sasa Jichol akaanza kutokwa damu. Oya, Doan akawa amefurahi sana. He, kwa kweli nashukuru sana. Akachukua funguo na kwenda kwenye loka kwenda kuchukua simu ya Jichol ambayo ilikuwa na evidence nyingi sana. Na alivyoenda kule akakuta kuna backup phone ambayo imehifadhiwa kwenye loka. Sasa Haiwan pamoja na Junmo wakashangaa baada ya kuambiwa na polisi kwamba kile kizibo walichokisubmit polisi kilikuwa hakina fingerprint yoyote. So ikawa inaonyesha kabisa kwamba Doan pamoja na timu yake waliswap, yani walikibadilisha kile kizibo. Kumbe bwana ni kweli. Sasa muda huo Doan pamoja na Secretary Choi wakawa wanafanyeje? Wanasherekea. Sasa Doan akaenda online na kuanza kusema kwamba Haiwan amekuwa ni mwanamke mbaya sana kwenye maisha yangu. Amekuwa ananiaccuse kwenye vitu ambavyo mimi sijavifanya. Baada ya Haiwan kupata hizo taarifa bwana, akaamua kukimbia kwenda hospitalini kukutana na bwana Jichol. Jichol bwana, bahati nzuri madaktari walimuokoa muda ule. Sasa bado akawa yuko kwenye hali mbaya, lakini amepona. Sasa Haiwan akamwambia Jichol, tafadhali ninakuomba ukaconfess, ukubali kwamba Doan ndiye aliyemuua mtoto wako. Baada ya muda mrefu sasa bwana Jichol akawa amekubali bwana na kuamua kwenda kufanya interview, na akaanza kueleza kitu kimoja baada ya kingine kati ya vitu vile ambavyo Doan alikuwa amevizungumza. Kwanza alianza Haiwan kuzungumza, akaongea na kusema kwamba mdogo wake amekuwa na matatizo ya akili kwa muda mrefu sana. Lakini baada ya ile conversation na yale mazungumzo yote, watu sasa mitandaoni huko wakawa upande wa Haiwan, wakahisi kama Haiwan ndiye anaongea ukweli kuliko Doan. Doan alikuwa anaongea kwa hisia na dharau zaidi. Secretary Choi alikasirika sana na kumwambia Doan kwamba wewe ni mjinga mpuzi, mbona plani zako hazifanyi kazi kila wakati, kila unachokifanya hakiendi. Baadaye Secretary Choi akaondoka kwa hasira. Sasa muda huo Haiwan na timu yake wakawa wamerudi tena kwenye kikao. Wanajitahidi kujiuliza ni nani aliyechukua kile kifuniko cha chupa ya ile dawa ambayo ilitumika kumuua yule waitress. Wakagundua kwamba inawezekana akawa Suchin, yani mama yake mkwe yule na Haiwan, mama yake mkwe mdogo yani, kwa sababu aliwasaliti muda ule. Lakini kweli kumbe Suchin ndiye aliyechukua kile kizibo ili kumzuia Doan asikamatwe kwa sababu ya mipango yake, kwa sababu alijua mipango yake akiwa na Doan ni rahisi kufanikiwa. Sasa hivi Suchin naye hawezi kurudi tena kwa Haiwan. Mtu anayeweza kufanya naye kazi ni Doan kwa sababu ndiye mtu anayefanana akili za kipuuzi. Sasa upande wa pili Haiwan akaamua kutake action kweli kweli. Akawasiliana na kijana mmoja hivi, yani ambaye alikuwa ni mdogo wake na yule painter Jong, yani mdogo wake na yule mchoraji yule msanii bwana Jang aliyefariki, na kujifanya yeye ni reporter na kutaka kumfanyia interview. Sasa kumbe Doan naye alikuwa na mipango hiyo hiyo, na yeye akawa amedhani yeye ndiye wa kwanza kumfikia huyu bwana. Na alipofika pale akawa anaongea na yule jamaa, naye akajifanya ni mwandishi wa habari bwana. Jamaa akampa maji, akamwambia sawa basi kunywa maji haya na nini. Ile amekunywa tu yale maji, ghafla TV ikawaka na anayeonekana kwenye TV alikuwa Haiwan. Haiwan akamwambia kwamba gacha, nimekukamata sasa. Maji uliyokunywa ni maji yana kemikali. Muda huo Doan akaanguka chini na kuzimia pale. Haiwan akaja eneo la tukio na kuchukua simu ya Doan na kuondoa furniture zote kwenye kile chumba. Sasa Doan alipokuja kuamka baadaye, alihisi ile ofisi aliyokuwepo awali ni sehemu tofauti, maana yake ni kama amebebwa na kuwekwa hapo. So alikuwa hakumbuki chochote kilichotokea baada ya hapo sasa, kwamba walimbeba au wamefanyeje, na milango yote imefungwa. Sasa Doan alikuwa anaogopa sana kwenye kufungiwa fungiwa, kuwa peke yake na vitu kama hivyo yani. Hali ilikuwa ngumu sana kwake muda ule. Akashindwa hata kupumua, baadaye akazimia tena. Ile amekuja kuzinduka, mwanga ukawa umerudi bwana. Na amekaa kwenye kiti na furniture zote zipo mle ndani. Ikawa ni noma yani. Na ilikuwa inaonekana kama hakuna kilichotokea. Kulikuwa kuna Haiwan, kuna reporter, wanaandaa sasa pale kwa ajili ya kwenda live na interview inatakiwa ianze pale. Lakini Doan alikuwa bado kichwa chake hakijatulia yani, hakiko sawa. Kama usingizi sio usingizi, hajielewi yani. Sasa Doan akajishtukia pale na kuona kabisa hapa mimi nakwenda kukamatwa leo. Na baada ya kumuona na Haiwan yuko pembeni, akajua kabisa hapa Haiwan ameniingiza kwenye mtego. Akainuka pale akiwa amechanganyikiwa sana na kuamua kuondoka. Sekretari Choi akawa amemfuata na Doan akamwambia kwamba tafuta daktari yule ambaye alitumiwa na Haiwan, tumpe pesa nyingi ili tu asije akatusaliti na sisi tumtumie. Lakini kumbe Haiwan alikuwa ametengeneza kila kitu kipo kwenye control yake sasa, na Doan chochote atakachofanya asijue kwamba Haiwan ndiye anaye control. Sasa huyu daktari alikuwa yuko upande wa Haiwan na akajifanya yupo makini kabisa kwa Doan na kujiachilia na kuendelea kumsikiliza Doan. Sasa Doan akaanza kumconvince huyu dokta kutengeneza vitu ambavyo vinaweza vikamfanya Haiwan aonekane ni muuaji.
Sasa daktari ili aweze kupata nafasi ya kumtibu Doan, ikabidi akubaliane na yale maneno ya Doan, kujifanya kwamba hajali chochote. Sasa alivyompa yale madawa yake ya kisaikolojia pale na nini, kuanza kumuingiza huko, Doan akaanza kuongea ni namna gani alimuua yule nesi. Sasa memory za Doan zikaanza kurudi na kutengeneza pale mambo bwana. Akakumbuka kwamba alichukua ile fork, yani ile uma na kuitupia chooni na kuflash, na Aiwan upande wa pili kumbe alikuwa anaona kila kitu kinachoendelea. Lakini lile jambo alikuwa anafanya Haiwani lilikuwa ni very illegal, yani lilikuwa ni jambo ambalo kisheria yamkini lingemletea matatizo. Bwana Junmo alivyoona akasema hapana. Akaanza kumzuia Haiwani asifanye bwana, kwa sababu aliogopa kwamba Haiwani inawezekana akaingia kwenye kosa kubwa la kisheria. Sasa baadaye Doan alivyorudi nyumbani akakuta kuna business card ya mwandishi wa habari mezani kwake nyumbani kwake. Sasa akarealize kwamba ripota ambaye yupo kwenye kadi na yule ambaye ameonana naye ni wawili tofauti. Baada ya kuanza kujiuliza maswali makubwa, na Doan hapo akawa amegundua ukweli. Siku ile alikunywa maji ambayo alipewa na mtu wa Haiwan, na akajikuta amelala pale. Na alivyokuja kuamka akajishangaa kuona hayuko vizuri, lakini akawa anagundua zaidi kwamba huo pia ulikuwa ni mtego wa Haiwan. Doan alikasirika sana. Hakukasirika kwa sababu ya kilichotokea, lakini alikasirika kwa sababu Haiwan alimshinda akili. Kwa nini Haiwan mimi anishinde akili? Na akasema kwamba sasa nitamfanya Haiwan alipe mara mbili, mpuuzi yule. Doan akatafuta wahuni sasa. Baada ya kuchezeana kiakili sasa ikabidi atafute wahuni, yani panyarodi, ili tu ahakikishe Haiwan anakula cha mtema kuni. Sekretari Choi akaanza kumzuia Doan kwamba Doan, hili litakuleta kwenye matatizo makubwa sana. Wewe acha tuendelee kucheza huu mchezo hivi tunavyoucheza sasa hivi, kwa sababu ushindi wetu unaonekana unakuja. Lakini ukiamua kufanya hicho unachotaka kukifanya sasa hivi kitatukosti ndugu yangu. Akamwambia kwamba mimi nimekuja kwako kwa ajili ya kupata pesa, lakini kazi yangu yote ambayo nimekuwa nikiifanya kwako ni kuhakikisha na kulinda wewe na kusafisha yale yote ambayo umekuwa ukiyafanya ya ovyo, lakini hili hapa sitoweza kulivumilia tena. Kabla tujapata hata hizo pesa, unataka kutuingiza kwenye matatizo. Doan hakutaka kusikia bro, akatoka na kwenda nyumbani kwa Junmo, na alivyomkuta Junmo akamtandika Junmo, akaanguka chini bwana, na akazimia kwa sababu alimpiga na gongo bwana, na kuanza kumtandika miguu bwana. Bahati nzuri Songyan akawa amefika on time akiwa na Haiwan bwana, wakamkimbiza hospitalini, na akawa amejua kabisa kwamba aliyefanya hili ni Doan na hii ilikuwa ni revenge kwa kile nilichomfanyia. Sasa baadaye akaenda kuonana na daktari na kumwambia daktari, na vihitaji vile vitu vyetu mimi nikavitumie kama ushahidi. Pia Haiwan akakimbia kwenda nyumbani kwa mama yake kule na kwenda kuchukua fingerprint na DNA za Doan kwenye vikombe, kwenye kila kitu yani. Sasa daktari akaendelea na session na Doan. Doan asijue kwamba huyu daktari ni wa nani, ni wa dada yake. Session zake zile zote zilikuwa ni kwamba daktari kumbe anamuexploit, yani anamnyonya kutaka kumjua vitu ambavyo ameficha ndani yake. Sasa kwa kupitia nyumbani kwao, Haiwan akawa amechukua kijiko kimoja na kukipeleka hospitalini, akakificha chini ya kitanda kile ambacho Doan alikuwa analalia bwana. Doan akiwa nyumbani kwake amelala, amejilaza hivi, akaanza kukumbuka kwamba mbona kama kile kijiko au ile uma ambayo niliitumia kumuua yule nesi sikuitupa, ngoja kwanza nikimbie hospitalini nikaangalie chini ya kitanda, kwa sababu mwanzoni aliificha chini ya kitanda kabla hajaiflash, lakini kumbe alikuwa amesha flash na ile ilikuwepo kule ni ya Haiwan bwana. Doan akakimbia na kufika pale hospitalini, ile anainua kitanda, kijiko kikaanguka na polisi walikuwepo eneo la tukio bwana, wakamdaka pale, na kwa mbali Haiwan akawa anatabasamu kwa kimkonyeza bwana. Sasa akaomba aende chooni, lengo lake lilikuwa ni kutoroka bwana. Alipoingia chooni kuangalia dirishani, dirisha lilikuwa ni dogo sana, alikuwa hana namna nyingine bwana, akaamua kunywa kemikali ya kufanyia usafi kule chooni, alafu akazimia bwana. Polisi wakamkimbiza kwenda emergency. Sasa akiwa yupo pale akawa anajifanya kwamba hawasikii, huku kichwani mwake akawa anajiuliza kwamba inakuwaje polisi walijua kuna kijiko kule chini Na mimi nilivyofika tu wakanikamata. Na muda huo kwa sababu alikuwa anacheza nao kujifanya kwamba yuko zoba zoba, haelewi chochote kwa sababu ya ile dawa aliyokunywa, akawasikia manesi wakiwa wanaongea kwamba dokta alikuwa anamuexploit, yani amemhypnotize ili kujua akili yake na mambo alikuwa anayafanya, na pia akawa amejua kwamba kaka yake na yule dokta ndiye aliyemuua. Sasa muda huo sasa Doan akaomba akakutana na daktari mwingine wa mambo ya psychology. Sasa alipokuwa kule ndani bwana, akamtandika yule na kumuua pale, akawa ameanguka chini, na yeye akavaa nguo zake na kutoka bwana. Akawa amefanikiwa kutoka hospitalini kabisa. Ndio ujue kwamba Doan alikuwa ni muovu kiasi gani. Baadaye tunamuona Doan akiwa amevaa zake wigi, yani amejibadilisha muonekano na kumfuata yule daktari yule.
aliokuwa anamfanyia ile kazi na kumchoma sindano shingoni na kumwambia kwamba naomba unipe dokumenti zote za matibabu yangu ulionifanyia na kwa nini uliamua kunifanyia vile. Sasa akati anaenda kumuomba, daktari akagoma bwana. Doan akakasirika na kumchoma bonge la sindano na kumuingiza dawa kali zaidi ndani yake daktari. Na upande wa pili Haiwan akawa amegundua kwamba Doan ametoroka hospitalini, na alivyojaribu kumpigia daktari kulikuwa hakuna majibu, na Doan alivyoona kwamba Haiwan ndiye anayepiga sasa, akatext na kumwambia kwamba ninamtibu mgonjwa mwingine. Haiwan alijua kabisa kwamba huyu sio daktari. Sasa muda huo amefika pale hospitalini kwa yule daktari, Doan alikuwa amekimbia bwana, na daktari alikuwa ameshazinduka. Daktari akawa na pretend pale na kumwambia Haiwan kwamba tafadhali naomba uchome zile dokumenti zote nilizokukabidhi za yule mgonjwa wako yule, zitatuingiza kwenye matatizo. Lakini kumbe Doan alikuwa ameweka simu chini ya meza na amepiga akisikiliza mazungumzo yote ya daktari na Haiwan. Sasa Doan hakutaka tena kumsikiliza Sekretari Choi, akaamua kwenda mjengoni akiwa yuko prepared vibaya mno na akijua kwamba mle ndani hakuna mtu mwingine yeyote. Na alivyoingia sasa na kuingia kwenye mjengo, Doan alijua kabisa kwamba kila mtu atakuwa amelala au hawapo mle ndani baadhi ya watu, ili akafanya mambo yake kama kawaida. Bahati mbaya akakutana uso kwa sura na Haiwan bwana. Lakini tunarudishwa nyuma kidogo kugundua kwamba Haiwan alikuwa amegundua kwamba Doan alikuwa ameweka simu chini ya meza, na baada ya kuiona ile simu, Haiwan akaongea makusudi kabisa kwamba zile document ziko nyumbani kwenye safe, ndio maana Doan ameamua kuja kwa ajili ya kuzichukua. Na Haiwan akamwambia Doan, ninajua huwezi kunifanya chochote kwa sababu mimi ndiye ninayeshikilia bonds zako wewe. Bonds haziwezi kutoka bila mimi. Lakini Haiwan alikuwa hajui kwamba Doan ameshachanganyikiwa. Doan akamtia bisu bwana. Baada ya kusikia kelele zile, Doan akakimbia na kuficha gloves alizokuwa amevaa mkononi, akazificha kwenye sofa. Junmo akawa ameingia haraka pale na kuangalia vidonda alichochomwa Haiwan bwana. Sasa baada ya kuona Junmo yuko distracted, Doan akachukua gongo na kutaka kumpiga nalo, lakini Junmo akamuwai bwana, na alivyomuwai polisi wakawa wamefika eneo la tukio bwana na kuchukua evidence pale na kuondoka na Doan. Haiwan alikuwa amepoteza damu nyingi sana, na walivyomkimbiza hospitalini daktari akamwambia hali ya Haiwan ni mbaya sana. Kila mtu akaanza kumshangaa Doan. Doan ni mtu wa namna gani? Kwa nini atake kumuua dada yake mzazi? Sasa Doan akiwa kituo cha polisi bwana akakataa charges zote alizoambiwa na polisi. Akasema kifo cha nesi kuchomwa na umma na kuchomwa kwa Haiwan kumetengenezwa na Haiwan mwenyewe ili tu mimi nionekane mbaya. Sasa kumuona Doan akiwa yuko makini anaongea hivi bila hata kupepesa macho, polisi wakaanza kuwa na wasiwasi, inawezekana ni kweli Haiwan anajitengenezea vitu vyote hivi vinavyoonekana, na kusema kwamba kulikuwa hakuna fingerprint yoyote kwenye kile kisu, na kumbe bwana zile gloves alizokuwa amezificha Secretary Choi naye amezichomoa eneo la tukio na kwenda kuziharibu. Sasa kulingana na kile kitu kilichopo, Doan ikabidi wamchukue na kumweka jela kwanza, akati ushahidi unaendelea kutafutwa. Upande wa pili kulikuwa kuna tatizo kubwa sana. Haiwan amepoteza damu nyingi na figo yake moja imefeli, na hakuna mtu yeyote ambaye ana match na Haiwan ambaye angeweza kumsaidia, hata wazazi wake hawa match na yeye. Je, huu ndo mwisho wa Haiwan na ndo tunakwenda kushuhudia kifo chake au atafufuka? Basi usiache kuangalia episode inayofuata, lakini pia ninaomba usubscribe kwenye channel yetu bila kusahau kulike video hii hapa. Ninawapenda sana mashabiki zangu, ninyi ndio mnaotusababisha sisi tuendelee kufanya kazi kwa ajili yenu, au vipi? I love you so much.